Bwana Yesu asifiwe kanisa. Leo ni siku ya kina mama kama alivyosema mama mchungaji, na ni siku aliyoifanya Bwana, tunaifurahia na kuishangilia. Na leo neno la kwanza naenda kushirikisha mama wa kibiblia au mifano kutoka kwa mama wa kibiblia, lakini neno langu la leo linasema kichwa cha habari, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Usifanyeje? Usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaenda kuona kina mama mbalimbali ambao hawakukubali kupunguziwa mwendo hata kwa jinsi yoyote kutoka kwenye Biblia. Wako wengi sana, lakini mimi nimechukua mifano michache tu. Mwanamke wa kwanza ni Mshunami, anapatikana katika Wafalme wa Pili sura ya 4. Tutasoma ule mstari wa 23 na 30 na 35b. Nitasoma. Kwa nini kumwendea leo? Si mwandamo wa mwezi wala si Sabato. Akasema si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe twende mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi akaondoka akamfuata. Akapanda akajinyosha juu, hiyo ni 35b. Akapanda akajinyosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara 7, na mtoto akafumbua macho yake. Haleluya. Tunamwona huyu mama wa Kishunami ambaye alikuwa amepata mtoto kutoka kwa Bwana katika uzee wake, na mume wake alikuwa ni mzee. Huyu mtoto katika maisha yake akafariki. Huyu mama hata mume wake hakujua hata kama yule mtoto amefariki. Huyu mama alimfungia chumbani, akamwambia mume wake, nipe punda na mtumishi nimwendee mtumishi wa Mungu. Mume wake akamwambia, kwa nini kumwendea leo? Mbona si mwandamo wa mwezi wala si Sabato? Yule akasema si neno. Akamwambia mtumishi, twende, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Maana yule mtumishi alikuwa anaona mwandamo wa mwezi na Sabato, lakini yeye haikuwa Sabato, akasema anaenda. Haikuwa mwandamo wa mwezi, akasema anaenda, kwa sababu hakuna aliyejua uchungu aliokuwa nao ndani, ni yeye peke yake. Mama mwingine tunamwona mama wa Yesu katika Yohana 2 mstari wa 3 mpaka wa 5 na ule mstari wa 10 nitasoma. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Huyu mama wa Yesu wakiwa katika harusi ya Kana, divai iliisha pale. Huyu mama alijua uwezo wa Yesu kwa sababu alikuwa amepokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akaenda akamwambia mwanae, hawana divai. Na kwenye Biblia imeandikwa ulikuwa muujiza wa kwanza, lakini kule Kana katika dunia nyingine ndio ulikuwa muujiza wa kwanza, lakini kwa huyu mama haukuwa muujiza wa kwanza. Haleluya! Kwa sababu alishapata muujiza wa kupata mimba bila mume. Na tunakuja kuona hapa divai inatokea. Yesu alivyowaambia jazeni mabarasi, wakapeleka kwa yule mkuu wa meza, akasema umeweka divai njema hata sasa. Amen. Kwa hiyo yule hata alivyoambiwa na Yesu, yule mama hakukubali, akasema usinipunguzie mwendo nisipokuambia, usinipunguzie mwendo mpaka divai itokee katika hii harusi ya Kana. Haleluya. Mama mwingine tunamwona yule mama aliyetokwa na damu miaka 12 katika Marko 5:22 mpaka 29. Akaligusa vazi lake, mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Huyu mama alikuwa anatokwa na damu miaka 12, na hapa tunaona Yesu alikuwa kwenye makutano. Kumbuka alikuwa anaenda kwa Yairo, amezongwa zongwa na watu wengi, na kati ya wale watu kulikuwa hata wanafunzi wake walikuwa ni wanaume, lakini yule mama alisema, usinipunguzie mwendo nisipokuambia, usinipunguzie mwendo mpaka damu yangu ikauke. Haleluya! Hakuangalia kwamba miaka 12 nimeteseka, leo itakuwaje? Hapana. Hakuangalia umati wa watu unamzuia, alipita akasema mpaka niguse pindo la 22 mpaka 28. Mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwacha aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba wa Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaliyoanguka mezani mwa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Haleluya! Huyu mama amenifurahisha. Kama yule mama wa Yesu alivyoambiwa muda bado, hata huyu aliambiwa na Yesu mwenyewe, wewe ni nani anakuambia akurudishe nyuma? Hata alivyoambiwa na Yesu mwenyewe, siwezi kukitoa chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Angekuwa mwenzangu na mimi angesema, yani ananiita mbwa, acha tu niondoke. Hakujali kuitwa mbwa, hakujali. Alisema hata mbwa anakula makombo. Alisema usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Lazima makombo nitakula, lakini mwanangu atapona. Kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa anajua anapata shida gani na yule mtoto wake anayepagawa na pepo. Ni peke yake yeye mwenyewe ndiye alijua, ni peke yake ndiye alijua uchungu, lakini alisikia habari za Yesu, ndio maana akaenda akamwambia Bwana wa Daudi, mwana wa Daudi. Kwa hiyo alijua huyu sio wa kawaida. Akaenda akasema, mwendo wangu hautapungua mpaka mtoto wangu kupagawa kuishi. Haleluya.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Oh, tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Oh, tembea, tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Oh, tembea maishani mwetu, tembea tukuone. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Oh, tembea na kazini kwetu, tembea tukuone. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Oh, tembea maishani mwetu, tembea tukuone. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Oh, ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Oh, ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema.
Baba yetu mwema, katika jina la Yesu, watoto wako tumenyosha mikono yetu kwa ajili ya kukutolea wewe.
Nakushukuru kwa sababu baraka zako za ajabu zitaambatana na kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Na nena baraka za kiungu zitembee katika ofisi ya kila mmoja, katika kazi za mikono yake, katikati ya familia yake na katika maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya matoleo haya Baba, nayaleta mikononi mwako. Asante kwamba yataenda kufanya kazi sawa na kusudi lako, katika jina la Yesu nimeomba, amen. Aya, sasa pale ulipo nafikiri una bahasha ya pili, fungu lako la 10, hebu shika alafu tuongee mawili matatu. Hebu sema shingo. Ndugu yangu, ukija kugusa hiyo, kikao kitafanyika ambacho ni kigumu mno. Ile shingo inajulikana ni maalum kabisa kwa ajili ya baba. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapokuja kwa upande wa Mungu, amesema kwamba atakapotubariki akatupa vitu 10. Kitu kimoja ni cha nani? Sema ni shingo ya baba. Baba wa mbinguni. Wiki nzima umepambana, ukapambana, ukapata shilingi 1000 tu. Jamani, hii shingo ya baba ni ngapi? Hapana, ni 100 tu. 9 ni za kwako, lakini ile 100 ukila unamchokoza. Kwani nani anapenda kuwa mchokozi? Sema mimi ni mtoto mtiifu. Hebu sasa shika fungu lako, inua juu, shika, inua juu, alafu chukua hatua inayofuata, njoo hapa madhabahuni, alafu utaweka karibu na mdomo wako, alafu tutatuma. Asipofanya aisee, tutashangaa, lakini akifanya utainuka na kuja kumshukuru Mungu kwa siku nyingine. Amen. Hebu simama na fungu lako la 10, karibu hapa madhabahuni. Sema Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa uzima ulionipa, kwa furaha ulionipa, kwa uweza wa kufanya kazi ulionipa. Na asante maana imefikia hatima ambayo umenibariki ikawepo mikononi mwangu, lakini nimeifikisha madhabahuni pako. Na sasa ninanena na sadaka yangu. Sadaka yangu, una masikio, sikia ninachokinena. Ninakutuma kama miale ya moto katikati ya maisha yangu kuharibu chochote cha adui kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutuma kama miale ya moto kuteketeza kila kichaka cha adui kinachokusudia kuniharibu pamoja na familia yangu, pamoja na kazi zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sadaka yangu, tembea kama miale ya moto, tembea kama miale ya moto katikati ya ofisi yangu, katikati ya kazi zangu, kwa jina la Yesu. Asante maana imekuwa hivyo kwa utukufu wa jina lako. Baba, ninakubariki kwa kuwa wewe ni mwema. Tumenena watoto wako, hakuna eneo lolote ulilosema kwamba tukujaribu, lakini katika eneo hili ulisema tukujaribu kama utafungua milango ya mbinguni. Na sasa nashukuru maana kwa kila mmoja aliyekusudia kukutolea, ninanena neema ya kiungu kutembea katikati ya maisha yake, katikati ya mipango yake, katikati ya kazi za mikono yake. Ninajua Baba, wewe hujawahi kubaki na deni, na kusihi kwamba matoleo haya wafanikiwe, milango ikapate kufunguka kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Na ninanena ya kwamba watoto wako wamebarikiwa watokapo na waingiapo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Karibu na Mungu akubariki.
Haleluya. Basi wakati wanamalizia kuweka fungu la 10, ni muda wa kumsifu Mungu. Amen. Ni muda wa kuchangamka na kucheza kama Daudi. Amen. Mwambie jirani yako tunakwenda kucheza kama Daudi.
Tunakwenda kucheza kama Daudi.
Tutaona leo kama mavazi yataanguka au itakuwaje. Si ndio mama? Mko tayari? Mwambie mwenzako uko tayari? Basi simama tumshangilie Bwana Yesu. Tupige makofi ya juu. Simama tumshangilie Bwana Yesu. Makofi ya juu.
Unaweza kutenda yaliyo mambo makubwa makubwa, unaweza yaliyo. Sema tena, Yesu unaweza, unaweza kufanya, unafanya mambo ya ajabu, unaweza kutenda yaliyo mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu, E Mungu wangu, na kuabudu, E Yesu, wastahili, wastahili sifa za moyo, na kuabudu, na kuabudu, E Mungu wangu, E Mungu wangu, Yesu na kuabudu, kuabudu, E Yesu. Sema tena, wastahili, wastahili. Fungua kinywa chako mwabudu Bwana. Sifa za moyo na kuabudu, na kuabudu, uliniumba Yesu, nikuabudu, na kuabudu, na kuabudu, E Mungu wangu, E Mungu wangu, na kuabudu, na kuinulia mikono nasema asante Yesu, na kuinulia mikono ninajitoa kwako na kuinulia, na kuinulia mikono ninajitoa kwako. Alipo Kristo yote yanawezekana.
Ulipo mwana wa Mungu, yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana.
Alipo Roho yanawezekana.
Rapasakatalabo.
Alipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Alipo Roho,
Kalabashikatalabo. Riandariboseyenemo. Karabashakata. Yesu yanawezekana.
yote yanawezekana. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu, hakuna linaloshindikana mbele ya Yesu. Mwambie hitaji lako asubuhi ya leo, mwambie hitaji lako asubuhi ya leo. Yeye ni mwaminifu na wa haki. Anayetupa kibali cha kuamka siku hii, basi anayo matunda mema kwa ajili yetu, basi anayo baraka kubwa kwa ajili yetu asubuhi ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Na tumemchunguza kwa kina sana, ni rafiki yangu wa karibu na kanisa lake linaendelea kweli. Bwana asifiwe. Lile kanisa la nyumbani, mchungaji mwanamke atakapolisimamisha kwa uaminifu, ili kanisa la hapa moto unawaka bila kuchukua nguvu kubwa.
Kwa hivyo nina heshima kubwa kumleta mbele yenu. Ninahisi kwamba siku ya leo kama umejiweka vizuri hautatoka kama ulivyo. Siku ya leo jipange, hata mtoto aliyeko mahali pale usimruhusu akitaka kutoka toka au kulia, mwambie nyamaza. Hizi dakika zilizo mbele ni dakika ambayo ni wewe pamoja na Mungu wako. Hautakaa uzipate tena. Tarehe ya leo haitarudia tena. Kwa hivyo Mungu ameandaa jambo jema kwa kupitia kinywa cha mtumishi wake Mama Mchungaji Msuya, na ni mchungaji, na ninaamini litakufikia sawa sawa. Baba mwema, katika jina la Yesu, namfunika mtumishi wako katika mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu. Wanawake ni jeshi kubwa, umetuthamini ukatupa neema isiyo ya kawaida. Ijapokuwa tulikuwa wa kwanza kuleta uharibifu chini ya jua, lakini asante kwamba tumekuwa wa kwanza kuleta wokovu chini ya jua. Kwa jina la Yesu Kristo tunakutukuza na kukuinua, kwa maana umetuheshimisha. Asante kwa sababu ya muda na wakati huu. Namfunika mjakazi wako mbele za uso wako katika mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu. Nena na mkutano wako Bwana, nasi tumetulia kimya kwa ajili ya kukusikia Mungu wetu. Pale utakapofanya katikati yetu, hakuna wa kujitwalia utukufu, ila sifa zote, utukufu na heshima Baba tunakurudishia wewe katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kushukuru, amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nimefurahi sana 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 sana. Naona kanisa lina Mungu ambaye ni mkubwa, Mungu ambaye analipeleka mbali sana. Ninaanza kwa kumshukuru sana mama. Namshukuru sana mama, huwa nimemjua katika biashara yake, tukinunua keki anaziombea kweli kweli. Na ninapoenda kuanza kunena maneno ya Mungu, najua kwamba ile neema inayotenda mahali hapa itanipatia kibali na italeta kile ambacho Bwana amekiandaa. Haleluya. Haleluya. Sasa bila kuchelewa, dakika zangu sio nyingi sana, ila yote ambayo Bwana ameandaa, nimekuwa nacheka hapo na mshangaa Mungu, kwa sababu Mungu ni yule yule, na kile ambacho ameandaa nikilete, nimeshaanza kusikia wanakinena mahali hapa. Kabla mama hajaniambia theme ya huo mkutano ni kwamba mwanamke wa kibiblia, Mungu alikuwa ameshanionyesha watu wawili niwazungumzie mahali hapa, na mpaka namaliza mtakubaliana na mimi kwamba Mungu ni yule yule. Msijali, Kiswahili ni lugha yangu ya tatu, lakini hakika tutaelewana. Haleluya. Nitaenda moja kwa moja katika mistari. Nitaenda Samueli wa kwanza pale kitabu cha 25 na nitaanza na mstari wa 3. Nitaenda kwa haraka. Na jina la mtu huyu aliitwa Nabali, na jina la mke aliitwa Abigaili, na huyu mwanamke alikuwa mwenye akili njema. Sema mwenye akili njema. Haleluya. Amina. Mzuri wa uso, bali yule mwanamume alikuwa hana adabu, tena muovu katika matendo yake, naye alikuwa wa mbari ya Kalebu. Haleluya. Tumesikia kwamba mwanamke alikuwa na nini? Tabia njema. Na mume alikuwaje? Alikuwa hana adabu. Haleluya. Nitaenda mstari wa 5. Daudi akatuma vijana 10. Daudi naye akawaambia hao vijana, kweni mwende Karmeli na kuendea huyu Nabali ili msalimie. Na hivyo ndivyo mtakavyowaambia huyu asiye salama: amani na iwe kwako, na amani nyumbani mwako, na amani kwao wote ulio nao. Haleluya. Nami sasa nimesikia ya kuwa una watu wanaokata manyoya kondoo zako. Haya, wachungaji wako wamekuwa pamoja nasi, wala hatukuwadhuru wala hawakukosa kitu wakati wote walipokuwa huko Karmeli. Haleluya. Waulize vijana wako, nao watakwambia. Basi na wakubaliwe vijana hao machoni pako, maana tumekujia katika siku ya heri. Uwape na kusihi chochote kitakachokujia mkononi, uwape watumwa wako na wanao Daudi. Haleluya. Naona mstari utakuwa mrefu, nitaruka, nitaenda mbele.
Okay, mstari wa 11, basi mimi je, wanajibu huyo Nabali, basi mimi je, nitwae mkate wangu na maji yangu na machinjo yangu niliyoyachinjia hao watu wangu wakatao manyoya kondoo zangu na kuwapa watu ambayo siwajui wametoka wapi? Basi vijana wake Daudi wakageuka wakaenda zao, wakarudi nao wakaja wakamwambia sawasawa na maneno hayo yote. Saizi nita paraphrase tu kwamba Daudi alikuwa ametuma watu wake kwa huyu Nabali kwa nia njema, ila Nabali haliwajibu wale watu maneno ambayo yalikuwa sio sahihi. Kwa hiyo alichochea hasira kwa Daudi, na Daudi alikuwa anaenda na majeshi yake ili kuwaua Nabali na familia yake yote. Lakini akatokea mtu mmoja akamwambia yule mke wako, hivyo unajua nini kilichotokea? Kuna watu walikuja hapa kwa nia njema, tuliishi vizuri, kila kitu kilienda vizuri, lakini mmeo alivyowajibu ilikuwa sio vizuri, na najua kuna tabu inakuja. Maana Daudi aliwaambia wote wachukue silaha zao waelekee kule, wakawaue wote na familia yake. Twende mstari wa 18. Mke wake aliposikia hayo, ndipo Abigaili akafanya haraka, akatwaa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyizwa tayari na vipimo vitano vya bisi na vishandaa 100 vya zabibu na mikate ya tini 200, akavipakia vitu hivyo juu ya punda na kuteremka penye sitara na mlima. Tazama, Daudi na watu wake walikuwa wakishuka kumkabili, naye akawakuta. Haleluya. Basi Daudi alikuwa amesema, hakika ni bure nilivyokuwa nikilinda nyikani nyote aliyo nayo mtu huyu, asipotewe na kitu chochote na mali yake yote, naye amenilipa mabaya badala ya mema. Haleluya. Nataka twende mstari wa 32. Daudi anasema sasa, naye Daudi akamwambia Abigaili, na himidiwe Bwana Mungu wa Israeli ambaye amekuleta hivi leo kunilaki. Na ibarikiwe busara yako na ubarikiwe wewe uliyenizuia hivi leo nisimwage damu wala kujilipiza kisasi kwa mkono wangu mwenyewe. Na alivyoenda ili aondoe ile shida ambayo ilikuwa inakuja juu ya mji wake, alienda akumwaga mume wake, labda angemzuia na mabaya bado yangeendelea kuja. Biblia inatuambia kwamba aliweka vitu haraka haraka na akamwambia, mtangulieni, mimi nakuja nyuma yenu. Na alipofika akaanguka miguuni pa Daudi, akaanza kumuomba kwa ajili ya familia yake isiweze kuangamizwa. Haleluya. Kwa hiyo wanawake jamani, tunayo nafasi kubwa. Huwa mme ni kichwa cha familia, lakini mme anakuhitaji sana. Mke ana jicho la ziada, mke anaona mbali na karibu. Yaani msimamizi wa familia ni mke, na kama mke ni mkaribishaji, ni kama mke ana furaha, ile nyumba inaishi kwa furaha. I determine yule mwanaume. Lakini sasa ninachotaka kuleta kitu kingine kwamba wanawake, hiyo nafasi ambayo Bwana ametupatia tuitumie kwa busara. Hatujamuona Abigaili akavimba, akaruka, akamwendea mume wake. Yeye alifanya nafasi yake mbele za Mungu. Kwa hiyo nataka tutambue kwamba sisi tuna jukumu kwa Mungu. Kuna kitu Bwana ametuwekea tufanye. Kuna mzigo unao. Na wanasema ulimwengu wa leo majibu yatatokea kanisani. Sasa sisi wamama tunapaswa kulea. Tunapaswa kulea ili tulete mabadiliko. Tusikate tamaa. Mambo ni mengi ulimwenguni. Saa zingine nikirudi nyumbani nasema hivi mtu anapumzikaga saa ngapi? Ukitoka hapo kanisani, ukitoka hapo kazini, ukitoka hapo watoto, kila unapoingia wanakungoja wewe. Lakini ndo Mungu amekupatia hiyo nguvu. Alijua unaweza. Kwa hiyo hicho kibali ameshakupa, nafanya kwa furaha na kwa upendo ili tuweze kubadilisha ulimwengu tulionao. Na hakuna kinachokuja hivi hivi. Ndio shida nyingine ambayo ni ya vijana. Wanafikiri tutakuja tukute kitu tayari. Hakuna mambo ya hivyo. Mama nilikuta shida yake imeshaendelea, lakini anakuambia kuna kazi alifanya mpaka leo ndoa ina amani, ina furaha, kila kitu kimekaa mahala pake. Alifanyaje? Kuna kazi alifanya. Haleluya. Kwa na sisi tusimame katika nafasi zetu. Mungu ametuamini sana. Ndio maana amekupa jicho la pili. Kuna vitu unavisikiaga.
Kuna vitu unavionaga sio bure. Wewe una kazi kubwa kumsaidia huyo mwanaume kutimiza lile kusudi, kusaidia watoto wasipotee, wafike kwenye makusudi yao. Haleluya. Kuna mwanamke mwingine ambaye Mungu alinipatia naye nimzungumzie, ambaye ni yule Mshunamite. Haleluya. Sio Kiswahili ni Shunamite au kuna namna mna? Aha, mwanamke Mshunami. Haleluya. Tasoma kwa haraka. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Akawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Na kuna kitu ndani kilimwambia huyu hatakuwa mtu wa kawaida, huyu ni mtumishi wa Mungu, kwa hiyo lazima uingie na ule. Haleluya. Na tunapokaribisha watumishi wa Mungu tunabaki vile vile? Haiwezekani. Ndio maana una jicho la pili. Haleluya. Tunaenda mstari wa 9. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyo apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Sema amina. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa ufalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi nakaa katika watu wangu mwenyewe. Kwa hiyo tatizo lake ilikuwa sio hilo. Haleluya. Akasema, basi itendeweni nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Haleluya. Mumewe ni? Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi jakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Haleluya. Hata yule mtoto alipokuwa akawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao. Haleluya. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Haleluya. Kwanza alikuwa mkarimu, alikuwa mtu wa kumuinfluence mume wake katika mambo ambayo ni ya busara, mambo ambayo ni mema. Haleluya. Na kwa kupitia hayo matendo yake akaja akapata mtoto. Lakini yule mtoto alivyoumwa, wakamletea baba, alisema mpeleke wapi? Mpeleke kwa nani? Kwa mama yake. Haleluya. Maana Zaburi 31 kuanzia ile 10 inatuambia kwamba moyo wa mume wake unamwamini. Moyo wa mume wake unafanyaje? Unamwamini. Wewe mwanamke, kwamba ukiwa nyumbani hata baba anajua kwamba nyumbani kuna mtu. Kuna ulinzi wa kutosha, maana kuna mtu nyumbani. Haleluya. Jamani, haviji tu tunajifunza, hata mimi leo najifunza. Haleluya. Haimaanishi kwamba ukiwa unanena hivi wewe una makosa. Tunaendelea kujifunza na hivi hivi najihubiria. Haleluya. Maana nilishangaa mtoto yule alienda kwa babake, alipoumwa kichwa, baba akasema mpeleke kwa mama yake. Haleluya. Na kweli ilipofika kwa mama yake alijua cha kufanya. Cha kwanza alimpandisha chumbani kule kwa mtumishi, akamlaza hapo. Anajua hapo kuna mafuta, hapo sio kitanda cha bure. Tulimkaribisha mtu wa tofauti, kuna jambo litatokea. Haleluya. Na tunaona mwisho wa siku yule mtoto alirudi kuwa hai, kwa sababu alimtumaini yule mtumishi wa Mungu kwamba alichoniambia haukuwa uongo, hata kama yeye hakutegemea.
Hebu piga kelele, sema amen. Hebu sema she. Ni Saa ya mabinti wa Yerusalemu. Haleluya. Naona wamependeza. Jamani, si wamependeza? Hebu piga kelele, sema wamependeza. Nataka kuachilia baraka kwa ajili ya mabinti wa Yerusalemu. Unajua Mungu anasemaje kwa ajili yao? Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye kitabu cha Zekaria mlango wa 9 mstari wa 9 anasema, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki na yeye analeta wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda na mwanapunda. Sema piga kelele e binti Yerusalemu, ufurahi e binti Sayuni. Unajua ni siku yao ya furaha, ni siku yao ya amani, ni siku yao ya baraka. Haleluya. Unajua ni wakati wao wa kusifu, wakati wao wa kuabudu, wakati wao wa kumuinua Mungu, wakati wao wa kumtukuza Mungu, wakati wao wa kuimba pamoja na malaika mbinguni, na ndani ya Yerusalemu baraka zipate kutembea juu yao. Unajua Biblia inasema kwenye Mathayo mlango wa 21:5 anasema, mwambie binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole na mnyenyekevu. Haleluya. Mwambie jirani yako mfalme wako anakuja. Mwambie binti, hata kama hujaolewa mfalme anakuja. Haleluya. Hata kama kuna tabu, hata kama kuna shida, hata kama kuna mateso, hata kama kuna majaribu, lakini mfalme anakuja ambaye ni solution ya majaribu yako. Hata kama kuna ugonjwa, hata kama kuna mateso, hata kama kuna maumivu, hata kama kuna huzuni na kilio, lakini mfalme anakuja, anayekuja kuleta uponyaji. Hebu nenda kwenye Mika, nataka usome sasa Mika, alafu nikuachilie baraka. Mika 4:13. Biblia inasema haya, kwa maana nitafanya pembe yako kuwa chuma. Hebu sema pembe yako kuwa chuma. Na kwato zako kuwa shaba. Mweleze haya maneno nikwambie kitu cha kufanya. Mwambie na kwato zako kuwa shaba, nawe utaponda ponda mataifa mengi. Hebu angalia wigi au nywele au chochote alichonacho mwana Yerusalemu au binti Yerusalemu aliye karibu nao. Mwambie hiyo wigi wanaona kama ni nywele iliyosukwa, lakini ni pembe ya chuma. Haleluya! Hebu mwambie angalia hizo gonga sineki alizovaa kama ya mhubiri wa leo, ile kiatu imenyenyuka. Mwambie angalia hizo gonga sineki alizozivaa. Sema pembe yangu ni chuma. Hebu inama, angalia miguu yako, sema na kwato zangu ni shaba, tayari kwa kupura. Sema Baba, kwa jina la Yesu naingia kwa mfalme kama Esta, na vitu vyote alivyo navyo mfalme ni kwa ajili yangu, ni kwa ajili yangu mimi na watoto wangu. Kila alicho nacho Yesu ni kwa ajili yangu na watoto wangu na familia yangu na nyumba yangu na taifa langu na nchi nilionayo na dunia niliyoitiwa, kwa jina la Yesu. Wewe tabu, wewe shida, lakini leo, hebu sema lakini leo ni mwisho wake, maana umeingia kwenye taifa lingine. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi nataka useme, sema wewe shida na wewe tabu, hata kama ni utasa, hata kama ni magonjwa kwenye tumbo la uzazi, hata kama ni fibroid, hata kama ni mateso ya mimba au mateso ya kutokupata watoto au mateso kwenye viungo vyako, kwenye viungo vya nyumbani, viungo vya baba, viungo vya watoto, kwenye biashara, kwenye kazi.
Nina pembe ya nini? Ya chuma. Alafu nina kwato ya nini? Ya shaba. Kinachokuja mbele yangu ninakipiga, kikija juu ninakipiga. Amen. Amen. Basi kama wanawake wa Jerusalem, mabinti Jerusalem, tumepata jina jipya. Amen. Amen. Tunaomba mabinti wote au wanawake wote au wamama wa Jerusalem waje hapa mbele. Tuna surprise nzuri sana.
Neno kwa ajili ya wamama wa Jerusalem.
Jamani wa mama, mbarikiwe sana wa Yerusalemu. Kwa kweli labda nimpe mzee aongee neno fupi na mimi ndio niombe. Niachilie baraka.
Haleluya.
Amen.
Tuwape zawadi gani wa mama? Kwa hiyo upako huu uendelee.
Amen.
Kwa kweli mbarikiwe. Na naomba sasa muinue vile vipochi ambavyo ile hela imetoka ikaja kununua hivi vitu. Inua hicho kipochi ni nene nayo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali mlango wa 18 mstari wa 20 na 21. Anasema mtu atajaza tumbo lake kwa matunda yanayotoka kwenye kinywa chake. Kwa hiyo kinywa changu nikinena, matumbo yenu yatajaa kile mnachokitaka. Na 21 akasema ya kwamba baraka na laana katika uwezo wa ulimi, nao wanaopenda watakula matunda yake. Na sisi tunapenda kunena na kula matendo ya kunena kwetu, matunda ya kunena kwetu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, pochi yangu iliyotumika kufanya haya, kuanzia leo anza kujaa, anza kujaa, jaa pesa tena zile za thamani, jaa dola, jaa euro, jaa faranga, jaa kwacha, jaa mitikash, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pochi yangu fanyika chemichemi ya kuzaa pesa, kila nikitoa inaongezeka kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu ya watoto wako, asante kwa sababu ya ukarimu wao, asante kwa utoaji wao. Na vyombo hivi na vibariki na viweka wakfu madhabahuni pako kama mtumishi wako.
Leo ni siku ya birthday ya baba pamoja na mama mchungaji. Kwa hiyo tunaomba kwa heshima kubwa waje hapa mbele kwa dakika chache sana tupate kuwabariki. Karibuni sana. Haya. Asante DJ. Tupige makofi, tuimbe mstari mdogo wa happy birthday to you. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Kama ishara ya upendo na kutakiana maisha marefu zaidi. Makofi na vigelegele. Wanakumbushana miaka yao ile ya zamani. Mungu awabariki sana. Wow! Amepata hajapata?
Jesus, nasimama kupambana tena kwa neno lako all over the world, walijue jina lako, natumika ka kijana kwa kazi za ili all over the world, walijue jina lako, the only one, only one, mwanzo mwisho kabisa, yeah. The game changer, umenibadilisha, the only one, only one, mwanzo mwisho kabisa, yeah. The game changer, umenibadilisha, sababu wewe ni mfalme, utaenili mfalme, Yesu wa miujiza. Nimeona wengi lakini anayefanana na